Wako watu wangapi? Wanne huko. Ili chupa lina mtu nne safari hii. Hii yote hii, si ndio bana? Kumkimbiza Harmonize. Harmonize huwezi kumkimbiza kwa elimu zako, anakuchora tu. Anajua blaza wewe tayari pumzi zimeshakata, subiri nikuoneshe show. Subiria mjomba, Ijumaa inayokuja. Mimi namtaka Mwambino yeye kama yeye. Solo arts itembee, tuseme yes Mwambino ameamka. Kwa hiyo huyu msanii ambaye amemweka kwenye hii video kwangu mimi, yani ni bora angewaacha wale wale wa South Africa akakomaa na mwenyewe, video ingeondoka vizuri kuliko kumweka huyu mtu ambaye hana ushawishi kuanzia duniani, Marekani mpaka kibongobongo. Hana ushawishi Marekani huyu msanii aliyemweka. Sawa bana. Hata kwenye top 10 hayupo. Kwenye wasanii 20 bora hayupo. Kwenye wasanii 30 bora hayupo. Huyu hapa. Ila kipindi hicho alikuwepo. Huu ni muda wa mjomba wake Chris Brown. Imeisha hiyo. Nilishakwambia hii mara ya pili. Chris Brown na huyu mwamba mtu na mjomba wake. Huyu mwamba upepo wake umeshakata. Marekani hana ushawishi.
Nadhani huu ni wakati wa tuzo ya BET kwa mwanamuziki Diamond Platnumz.
Mwambino akipata tuzo hata zile ambazo amepata Harmonize, sawa bana. Naacha interview kuanzia leo. Naacha interview kuanzia leo.
Yes, ibona kwenye PTV Tanzania leo nimemtafuta meneja Dingano. Lengo kubwa la kuja hapa kwake ni kuhusu video hiyo, video ya Komasava ya mwanamuziki Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote. Tayari kabisa chupa limetoka, chupa limekuja hilo mtazamaji, nadhani umeliona na umetoa maoni yako bwana, au sio? Kila mtu ametoa maoni yake. Wengine wanasema kwamba Komasava video haina chochote kwa sababu Johnson ni mwanamuziki ambaye alishapepea kwenye game ya muziki, au sio? Lakini wengine wamempongeza mwanamuziki Diamond Platnumz kwa ubunifu ambao amekuja nao kwa kumshirikisha Jason Derulo, au sio? Sasa nikaona nije hapa kwa meneja Dingano tupige story kidogo, kitu gani ambacho anatamani kuzungumza na Watanzania kuhusu hiyo video ya Komasava, au sio? Dingano, sasa karibu.
Mimi sijaona utofauti wowote.
Utofauti hujaona
Sijaona utofauti wowote, sijaona idea mpya. Nimemsikiza Pimbi kwa mbali kwa jicho la tatu. Anakuambia ni msanii gani Kitanzania au kibongobongo ambaye anaongoza kupiga collab na wasanii wakubwa nje. Mkamjibu Diamond. Si ndio? Hivi mlivyomjibu Diamond, baada ya hapo mlijiuza kitu gani? Diamond kapiga na wasanii kibao nje. Magharibi kapiga nao. Asia kapiga nao. Si ndio? Asia maana yake sasa amepiga na yule nani yule? Yule Muhindi nani sijui. Hakuna nejina au sio basi kapiga naye yule.
mzee wa Regina
Mzee jina. Si ndio? Mimi nilifikiria huu ni wakati wa Mwambino kujifikiria. Kwa nini kipindi kile yuko wa moto? Sawa, na alipata bahati kupiga collab na wasanii wa moto, si ndio bana? Lakini leo hii akienda kupiga show Ulaya anafanya kitu gani? Ndio nakuja kwenye point ya msingi. Huyu msanii ambaye amemtia kwenye hii ngoma Komasava, sawa bana? Kwanza, cha kwanza kule Ulaya kule hasikiki. Sawa? Kwa hiyo huyu msanii ambaye amewekwa kwenye hii video bora asingekuwepo. Bora asingekuwepo.
Johnson
Yes. Single Again limesogea hadi duniani, amekuwepo nani? Si Harmonize peke yake. Nyinyi mlimuona nani pale? Mlimuona Wizkid mle ndani? Mlimuona Burna Boy mle ndani? Hakuna matata, ngoma imetembea imevunja rekodi hiyo. Au sio bana? Yuko nani? Marioo peke yake. Umesoma sio? Hapa katikati limetoka goma Sensema. Yuko Rayvanny na nani? Na Harmonize. Hao wasanii wametoka wapi? Tanzania. Ngoma zimepita hadi Ulaya na zinavunja rekodi. Sawa. Wewe unapata nguvu gani ya kwenda kumchukua msanii ambaye ameshapotea, hana ushawishi Marekani, Texas, Miami, sehemu yoyote? Si hatuwezi kumshangaa kwa sababu tumeshamwona Rayvanny mara kibao. Tena kipindi hicho mwamba yuko wa moto, Rayvanny anapiga naye picha kwenye studio. Wale Rayvanny hakutaka kutana naye collab kwa sababu gani? Alishajua hapa tayari moto umeshapepea, umeshazimwa. Umesoma sio? Kwa hiyo huyu msanii ambaye amemweka kwenye hii video kwangu mimi, yani ni bora angewaacha wale wale wa South Africa akakomaa na mwenyewe, video ingeondoka vizuri kuliko kumweka huyu mtu ambaye hana ushawishi kuanzia duniani, Marekani mpaka kibongobongo. Na anamfuatilia huyu mwamba.
Hana ushawishi kivipi? Goma ndo hivyo linakwenda.
Wapi? Tunaenda wapi? Yaani issue ni kwamba sawa, goma linapepea. Hatufanya goma linaenda.
Goma linaenda
Yes. Alikiba amepiga show juzi wapi?
Ureno.
Sio Ureno.
Ilikuwa ni Canada hiyo.
Canada.
Canada.
Yes, yeye amepiga show wapi? Alikiba na Diamond nani amepiga collab na wasanii wakubwa duniani? Alikiba na Diamond nani amepiga collab na wasanii wakubwa duniani? Alikiba kapiga nao kweli, sio bana? Lakini Diamond alipitiliza. Sawa? Umeelewa sijui? Kwa nini leo hii Mwambino kama alipiga collab na yule Neo, alipiga collab pamoja na yule Rick Ross, alipiga collab na wasanii wakubwa wakubwa, si ndio bana? Kwa nini leo hii Mwambino amekuja kwa Derulo? Hawa wote alipiga nao collab wako juu kuliko hata huyu. Kwa nini amerudi chini?
Derulo aliomba mwenyewe akae ndani kwenye ngoma ya Komasava.
Sio kweli. Hiyo kitu hakipo. Marekani aombe nini?
Derulo aliomba mwenyewe.
Hamna Marekani hata mmoja ambaye anaweza kuomba collab Afrika, hata huyu. Sisi ndo tuna shida collab na wao ili mziki wetu uende mbele.
Kwa Diamond aliomba Johnson akae
Narudia tena, hamna Marekani ambaye ipo kwenye hit, yani Chris Brown aombe collab Afrika. Babu vipi wewe? Ni vitu vitu tofauti. Ila sisi tuna uwezo wa kuomba collab kwa sababu tunataka mziki wetu upite. Umesoma sio? Wewe umeshamwona Mnigeria anaomba collab Tanzania? Achana Marekani, Mnigeria anaomba collab Tanzania. Nani? Nitajia hapa. Ni msanii gani ambao wako kwenye hot wa Nigeria wanaomba collab na Mtanzania? Nijibu hapa. Tusiende Marekani, Marekani mbali. Niger hapo.
Niger.
Yeah, ndio mziki ambao sasa hivi umeshika namba 1 dunia mzima. Wa Marekani wenyewe wanaomba collab wapi? Wa Nigeria wameshawahi kutuomba si collab. Maana yake kwanza uwezo wetu na wao ni vitu viwili tofauti. Pili, wao wakiomba collab na sisi, nani anamsogeza pale Burna Boy mbele? Nani anamsogeza Wizkid, nani Wizkid mbele? Nani anamsogeza nani Davido mbele? Hamna. Zaidi ya sisi lazima tuombe collab kupitia wao ili wao watupeleke sehemu fulani. Umeelewa sijui? Marekani hawezi kuomba collab Afrika
Kwa Diamond hapa hawezi kunufaika chochote.
kabisa. Unajua, labda nikwambie kitu, sawa? Mziki ni biashara.
Business.
Umeelewa? Alikiba anakuambia mziki ni bidhaa. Sawa? Unauza, ukiona inakaribia kuisha unaongeza. Umeelewa sijui? Lakini je, hii bidhaa iliyoisha ina thamani gani na bidhaa unayoleta? Ushanielewa maana yangu hapo? Yaani nyanya ulizoleta leo, sawa bana, kesho zitaisha. Zina thamani gani na nyanya ambazo unazileta kesho kutwa ijayo? Hapo kutakuwa vitu tofauti. Vitu viwili tofauti tofauti. Maana yake kama ulileta mzigo kidogo, utaleta mzigo mwe kutokana na biashara ilivyo. Sawa? Ukiona biashara haiendi, maana yake utaongeza mzigo mdogo kutokana na mzunguko wa biashara ulivyo. Sawa? Mwambino collab alizopiga na wasanii wote Marekani, sehemu zote amezunguka sana. Sawa bana? Leo hii Mwambino sio kucheza kichwa Ureno.
Lakini
Subiri, nakuja hapo hapo. Amechezea Ureno na kuona sio kweli. Hapa lazima nifanye kitu. Sawa? Hata kama ningemtafuta Tiger kidogo.
Taija.
Yes. Wasanii ambao watakupeleka sehemu, kwa sababu Mwambino mimi naamini mpaka sasa hivi anaitaka nini? Dunia. Kama unaitaka dunia, chukua watu wakupeleke sehemu, lakini kwa muda huu pumzi zimeshakata. Hana huo babu wa kucheza na hao watu sasa hivi. Hana ushawishi Marekani. Huyu msanii aliyemweka. Sawa bana. Hata kwenye top 10 hayupo. Kwenye wasanii 20 bora hayupo. Kwenye wasanii 30 bora hayupo. Huyu hapa. Ila kipindi hicho alikuwepo. Huu ni muda wa mjomba wake Chris Brown. Imeisha hiyo. Nilishakwambia hii mara ya pili. Chris Brown na huyu mwamba mtu na mjomba wake. Huyu mwamba upepo wake umeshakata. Marekani hana ushawishi. Ukitaka kulijua hilo, sawa bana. Google hapa. Sawa? Kuanzia mwaka huu wote huu, Google ngoma yake hata moja kama amepata viewers unaofikiria wewe. Google mwaka huu wote amepiga show gani Marekani? Google. Show gani amepiga huyu Marekani? Google ni sawa sawa na Mwambino. Huu mwaka wa pili ameenda kupiga show Ureno, kachezea, amepiga show wapi? Sisi tukasema Mwambino kapiga show. Na ameshafanya kazi na makolabo na wasanii wakubwa. Lakini mpaka sasa hivi anashindana kina Mario, kuna Matata. Anashindana kina Harmonize. Anashindana akina Nandy. Anashindana kina Zuchu. Veve Zuchu anashindana naye. Umesoma sijui? Kwa sababu gani? Time imeisha ndugu yangu. Mwamba amesha narudia tena. Msanii gani kafanya collab na wasanii wengi nje? Mwambino. Jibu linakuja. Sawa? Lakini mpaka sasa hivi kafaidika na nini? Kwa sababu mpaka kesho akienda Ulaya anachezea. Sasa hawa watu ambao wamefanya nao collab hawa, sio bwana? Wamemtanua kiupande upi mpaka sasa hivi hatuoni kile kitu ambacho sisi tunakihitaji? Hapo ndo mata yetu ilivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku namtaka Mwambino asimame yeye. Alafu ngoma iende kama kuna matata, ngoma iende kama Single Again. Ngoma iende kama Sensema.
Kwani ngoja kwanza, kwani Diamond anategemea kolabo?
Wako watu wangapi? Wanne huko. Ili chupa lina mtu nne safari hii. Hii yote hii, si ndio bana? Kumkimbiza Harmonize. Harmonize huwezi kumkimbiza kwa elimu zako, anakuchora tu. Anajua blaza wewe tayari pumzi zimeshakata, subiri nikuoneshe show. Subiria mjomba, Ijumaa kuja.
Mimi namtaka Mwambino yeye kama yeye. Solo arts itembee, tuseme yes Mwambino ameamka. Sawa? Lakini watu ambao unajaribu wao kuwashawishi au watu ambao unajaribu kupiga nao collab ni watu ambao hawa South Africa, wale South Africa. Hawa wanamwita nani? Nani? Yule demo na yule mshikaji yule. Yule Chile. Oya, wale wa moto. Kuliko hata Derulo. Wale ni wa moto kwa sababu wa Marekani wale wanachezwa, ngoma zao zinapigwa kule kwa sababu piano sio muziki wetu. Piano ni muziki wa wapi? Wa South Africa. Hawa watu wawili ambao wamewashikisha Diamond hawa mpaka sasa hivi wanapigana kelele mtandaoni. Hawa watu ni wakubwa kuliko Mwambino, kuliko na huyu mwingine Marekani ambaye anakaa kwa pichitoli kama kwa hapa kwa Tanzania hapa. Sawa? Hana ushawishi wowote. Upo. Yaani yule Derulo yule yuko chini kuliko hata wale washikaji wa South Africa.
Ati.
Wale wa South Africa wako juu wewe.
Lakini
Wewe leo hii mchukue Derulo mpeleke pale South. Wachukue wale ambao Diamond amewashirikisha wale wa South wapige show huko. Alafu mchukue Derulo huyo apige show upande wa pili. Kwa Derulo aendi hata mtu mmoja.
Nadhani huu ni wakati wa tuzo ya BET kwa mwanamuziki Diamond Platnumz.
Twende, endelea mjomba, endelea, nakuja huko huko. BET na nini Grammy.
Hizi ndo kolabo ambazo zitampa manufaa mwanamuziki Diamond Platnumz, kwamba huwezi kupata tuzo kubwa kama BET.
Hivi Lema alipiga collab na Mwambino? Lema ambaye ipo kwenye label ya Don Jazzy, you know what I'm saying? Kama mjui. 4 kwenye EP yake ya 4. Au sio? Alipiga naye collab eh? Hivi mnajua Lema ipo kwenye label ya Don Jazzy? Yupo kwenye lebo yule mtoto. Alafu utasema hayupo kwenye lebo. Na watu wengi ile walijui. Wale vijana wa Don Jazzy. Upo. Lema sasa ameshapiga collab na Mwambino kwenye EP ya 4. Si ndio? Si ndio? Na Lema collab yake ya kwanza kimataifa si yule mwanamke wanamuita nani? Selena? Ndio mimi naamini ndio collab yake ya kwanza kimataifa ndio hiyo hapo.
Yeah, calm down.
Yes, calm down. Na ndio ngoma ambayo imempush sawa bana mpaka Messi akamwambia yes, unajua mjomba, Messi na Ronaldo wanasema good. Hapa namzungumzia Messi. Sio unanielewa kombe la dunia hilo. Anamsifia nani? Yule mtoto. Yule mtoto amejaza arena pale. Zile tu arena iko wapi? Uingereza, si ndio? Kajaza. Si ndio? Kajaza mpaka wazungu wanalia pale. Huyu mtoto. Na ukimfuatilia hana collab na wasanii wa Marekani hata watano. Nikimfuatilia nikimgugu hata sita. Si ndio? Leo yeye anafanya mambo gani? Anafanya vitu vya ajabu. Anajaza zile tu arena. Anapiga show bao mbele ya Messi na kina Mbappe. Sawa? Huyu Mwambino wenu anapiga show na nani? Anashindana kina nani? Akina Mario, akina Harmonize. Si ndio? Mimi niliamini yeye huku hayupo huku kwa sababu alishatuambia mimi sasa hivi sishindana na Tanzania na washindana wa Nigeria, akina Wizkid, akina Burna Boy, au sio bana, akina Peter, akina nani, alishaongea kitambo, au sio bana? Lakini kwa nini leo hii, si ndio bana, anakaa kwenye mitandao anasema Komasava ngoma kali, pinga usipinge? Wewe hutakiwi kuongea hivyo, wewe ni blandi, wewe ni bonge la dude jeusi. Kwa hiyo unaongea hivyo vitu, acha mafans na media ziongee, wewe fanya kazi. Umeshamwona Burna Boy ameshatoa ngoma kali, anaanza kuambia ngoma yangu kali kuliko ngoma yote.
Alisema ni dubwana, dubwana kali.
Dubwana maana yake nini?
Dubwana kubwa.
Ngoma kali, nyimbo mzuri, si ndio bana? Asimame peke yake. Deni analo mpaka leo. Watanzania tunamdai. Tunataka solo arts. Mwambino simama wewe kama wewe, afu tuoneshe nguvu yako iko wapi.
We, mwamba simame pale. Kwa hiyo ngoja kwa kumalizia. Tuzo ya BET ataipata kweli mwaka huu?
Nani?
Simba la Masimba.
Tuzo ya nini wewe?
BET.
Aipate Mwambino? Aipate Mwambino? Si ndio? Mwambino akileta tuzo sio BET tu, usiende mbali. Sawa? Mwambino akipata tuzo hata zile ambazo amepata Harmonize, sawa bana? Na acha interview kuanzia leo.